Tononoka ni wapi? Nataka mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Moja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Wakina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ya kijiji muko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani
Vimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale juu. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende safishwe kule nje.
Alafu irudishe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Nataka nione wale wanasema lazima tufufue viwanda vya hapa Mombasa, zile ambazo zilikuwa zinafanya ya kutengeneza sabuni, ya kutengeneza madafu, ya kutengeneza mafuta, zirudi ili vijana wetu wapate kazi, si ndio? Niko na rafiki yangu pale Changamwe anaitwa Goshi Mohamed. I wish huyo kijana angekuwa hapa leo, kwa sababu alizungumza mbele hiyo kamati na akaweka wazi. Alikuwa anafanya kazi katika hicho kiwanda wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi. Sasa hii ako jobless. Alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya,
Lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo pale.
Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mrima Hills, hawajahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mumewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga.
Siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwa SG wa Uhuru. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei ni mbaya. Atafute anaitwa nini? Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua mumeamua mabado. Tunataka huyu Civilizer ile kiti ataitisha, kwa sababu tayari wamemfuta kazi hadi kwa sababu ya kuandaa huu mkutano. Civilizer, wewe sasa ni mali ya Linda Mwananchi. Wewe ni mali ya Linda Mwananchi. Na tunaanza hapa Mombasa na kulinda Linda Civilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote waende nazo, mtarudisha. Wacha wale watarudisha 2027. Asante. Haja zungumza na nyinyi.
Oye! Mombasa oye! Sijasikia Mombasa oye! Mpaka kule chini Mombasa oye! Hapa ni wapi? Ni wapi? Unajua kwa mkutano hii ya leo Raila Amolo Odinga yuko hapa. Na wangapi nataka nitambue timu hii yetu ambao kuna Edwin Sifuna. Wangapi wana support Edwin Sifuna? Wangapi wana support Osotsi? Wangapi wana sababu Babu Owino? Na kuna viongozi wengine watatambua hawa viongozi. I want to say something in the court. Nikohoe. Mujue ya kwamba Ruto alimpatia Raila cheki ya bandia. Ruto alipatia Raila cheki ya bandia, ameweka sahihi na Raila kwa 10 point agenda, na Raila akasema lazima utimize haya masharti 10 kabla hatujaongea mambo ya coalition. Lakini Ruto akampatia Raila cheki bandia, na baada ya kufanya hivyo Ruto akampeleka Raila mpaka Bondo, akampeleka mpaka Bondo, akampeleka kama Bondo.
Sikuweza kujua. Oye! Mombasa oye! Hakuna urafiki ambao tunaweza kuwa na Ruto. Wangapi wamesema hakuna urafiki? Raila angekuwa president, angekuwa president. Nani aliiba kura ya Raila? Nani aliiba kura ya Raila? Na unaweza kuwa na kichwa, yule mtu aliiba kura ya Raila, hatuna pesa, unakaa ile ambayo Ruto amefanya. Jowi, Jowi, Jowi. Kitu cha pili ambayo Ruto amefanya ni kuua chama cha ODM. Ameua majaua, ameua majaua. Sasa unaona watu wengi wanapatiwa pesa, wana ODM lakini sisi tunasema wanaweza kuwa, lakini jeshi Raila Amolo bado iko imara. Wangapi wamesema jeshi Raila iko imara? Nione, nione. Katika hii cheki ambao waliweka sahihi na Ruto, Raila alisema na Ruto ya kwamba kabla kuketi kuangazia mambo mengine ya Kenya, lazima vijana wapate kazi. Hiyo si mimi, Ruto aliweka sahihi ya kwamba vijana watapata kazi. Nyinyi mmepata kazi? Hebu nione wale ambao hawana kazi, nione, nione. Ile kazi ambao Ruto amepatia vijana ni kwenda Urusi. Hali ingine kwa Wakenya. Itaenda chini, bei ya maisha itakuwa nafuu. Wangapi wameona kama Kenya bei ya maisha imekuwa nafuu? Nione.
You an open secret. To the promised land.
Tumkaribishe kijana mdogo sana, Mheshimiwa wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, karibu sana. DJ, DJ.
Sikiliza. Asante, asante sana. Sasa kabla sijaleta wenzangu, babu anakuja polepole. Babu ana jukumu leo kubwa. Kabla sijaleta wenzangu, wacha niseme hivi kwamba Mheshimiwa William Ruto, sisi tumekuonea kwa 18. Ile mambo unafanya ati sasa umechukua viongozi wote wale wako bunge, wale wako kwa serikali, ati unawapatia pesa, unawaweka kwa mfuko. Sisi tumesema utanunua wabunge, lakini hutanunua hawa. Hautanunua hawa. Hautanunua hawa.
Haya, Mombasa oye! Tononoka oye! Munaniona vizuri? Kama unaniona nipungie mkono pande hii. Pande hii mnaniona vizuri? Kule kwa tent mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Alhamdulillah, Mungu ni mkuu. Nasimama hapa Mombasa leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2026, nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM.
Kwa sababu mmenizoea, kwa sababu mmenizoea. Kama uko na tear gas, hii ndio nafasi yako.
When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party.
Kabla niendelee, kama umetumwa na tear gas, lipua saa hii. Leo hawako, leo hawako, wanajua mko rada. Tulisema wakiwasha tunazima hiyo kitu, tunazima hiyo kitu, tunafunika nini? Usituletee bwana baba hakulea waoga.
Tukirudi hapa, waheshimiwa wenye wako hapa wote, na usikose kuchora Kasongo pia, sawa sawa.
Wangapi hapa?
Haya, sasa mavijana yetu, vijana ria, vijana ra, wazee tibi, polisi tialala, warembo ha, wamama mme. Sasa kwa muda mrefu sana Wakenya wamevumilia, tumevumilia ahadi zisizotekelezwa, tumevumilia ufisadi iliyonyonya damu na jasho la mnyonge. Tumevumilia sana vijana wetu wakikosa ajira, na ndiyo maana siku ya leo ninasema, tunasema tumechoka. Tumechoka kuona mama ambaye anaamka asubuhi, mama mboga anaenda marikiti, mama mboga anaenda pale kwa soko, anaenda kuuza bidhaa, lakini anarudi jioni. Mama mboga anaenda Kongowea, lakini anarudi jioni bila chakula. Tumechoka kuona vijana wetu wakituangalia wakiamka asubuhi mapema bila kazi. Tumechoka kuona wazee wetu wakiamka asubuhi wakiuza madafu lakini hakuna pesa. Tumechoka kuona wamama wetu kama hawawezi lipa school fee. Tumechoka kuona wanafunzi wa vyuo vikuu kila siku wakingoja HELB na HELB haitoki. Tumechoka kuona wanafunzi wetu kwa banding system lakini hawana hela hata kidogo. Kijana kwenye mvua, kwenye jua, baba kwa jua kali kwenda kutafuta chakula cha leo, kwenda kutafuta kodi ya leo na ya kesho. Tumechoka na huyo mzazi kurudi nyumbani bila chochote. Wanaangaliana, baba anaangalia mama, wanaulizana maswali lakini hakuna jibu, na mtoto ako hapo katikati yao. Vijana ria, vijana ra, tumechoka kuona hapa port yetu hapa Mombasa. Hii port inaweza kuajiri wana Mombasa wote. Hii port inaweza kuajiri wanapwani wote. Mko na kazi huko? Wangapi wameajiriwa kwenye port hapa? Wangapi wameajiriwa nione? Wangapi hawajaajiriwa kwenye port? Kisha tuliambiwa ahadi ya tutapewa ajira, tutapewa kazi. Lakini ukiangalia hawa vijana, kijana chakula cha jioni. Huyu mama nikimwangalia najua ako na wasiwasi kesho atalipaje karo ya shule ya mtoto. Yule mzee nikimwangalia ako na wasiwasi atalipaje kodi ya nyumba. Ndio maana tunasema enough is enough is. Tunasemaje? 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 Sisikii vizuri, sisikii vizuri. Na hapa nyuma, na hapa kando, na hapa kando, na hapa katikati, na hapa mbele. Je, vijana ra, hapa pwani tulipewa ahadi ya kwamba watu wetu watapata title deeds. Wangapi wana title deeds hapa? Wangapi wana title deeds hapa? Mama mboga aliambiwa atatoka Kongowea University ni bure, sio bure? Bure. Kwa hiyo serikali ni shenzi, sio shenzi? Wana upuzi, hawana upuzi? Wana usherati, hawana usherati? Vijana ria, vijana ra, wazee tirim, wazee tialala, ili tulete mabadiliko, ili tulete mabadiliko hii Kenya, lazima ujisajili, lazima ujisajili. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Wangapi wako kadi hapa? Wangapi wako kadi hapa nyuma? Lazima ujisajili. Niko kadi, uko kadi, tuko kadi, tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu wapi? Tutapeleka watu kwa wapi? Jisajili leo, sio kesho. Jisajili.
Wao sio waoga.
Mkono juu, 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 mkono juu. Twende, twende, twende. Vijana mnataka nani? Na wazee mnataka nani? Hadi wamama mnataka nani?
Asante Spider. Mtu wa tear gas, nafasi yako imeisha. Wacha sasa tuongee na wananchi wa Mombasa. Mombasa oye! Walituambia hatuwezi kuingia Tononoka. Ni wapi? Mseme Kasongo asikie hapa ni wapi? Na nyinyi, wacha niwaambie, sisi tumetembea na hii kikosi ya Linda Mwananchi Kenya mzima. Wanasema ati hapa Mombasa ndio kuna kura ya Kasongo. Moja tu. Sisi tumekuwa kule Western, mimi na kina Osotsi hawa, hakuna kura ya Kasongo Western. Tumekuwa kule Luo Nyanza, wasiwadanganye watu wa Broadway, hakuna kura ya Kasongo Luo Nyanza. Kwa kina Kimilu, DJ tulia, DJ tulia. Kwa kina Kimilu kule Makueni na Ukambani nzima hakuna kura ya Kasongo. Kule kwenye mlima hakuna kura ya Kasongo. Tunaambiwa hapa pwani, tunaambiwa hapa pwani ya nyinyi mko na kura ya Kasongo hapa. Nataka leo idhihirike wazi, nataka nione kidole moja kwa Kasongo one time. Kasongo, Kasongo, Ruto, Ruto. Hapa pwani kura ya Kasongo, si ndio? Na kuna sababu ambayo inapelekea wananchi kumkataa Ruto. Hatujamkataa kwa sababu tunamchukia, hatujamkataa kwa sababu yeye ni Mkale, tunamkataa kwa sababu kazi imemshinda, si ndio? Hapa pwani mmeshinda mkiahidiwa ya kwamba mkiwa na mmoja wenu ndani ya serikali ati mambo ya ardhi itatatuliwa. Mumepata title deed nyinyi? Mumepata title deed nyinyi? Wanachagua settlement kidogo kidogo, wanaweka mama wachache ndio wamepatiwa title deed. Ile mashamba ambayo imekaliwa na mabwanyenye, hiyo ndio shamba yenye watu wa pwani wanadai, sio kutupatia title deed ndogo ndogo hizi. Tunataka mashamba ile ambayo iko na absentee landlord wapatiwe hawa vijana wa pwani waweze kukaa kama watu ambao ni Wakenya wengine, si ndio? Tunamkataa Kasongo kwa sababu ukiangalia viwanda vya hapa pwani
Zimekufa vyote. Mimi kama Sifuna, kama seneta wa Nairobi, niko katika kamati ya kawi ama Energy Committee. Tulikuja hapa Changamwe, watu wa Mombasa walituambia wanataka kiwanda cha Changamwe kifufuliwe jinsi ambavyo kilikuwa kinafanya pale juu. Hawa wakora wanatuambia wanatoa mafuta kule Turkana, badala ya kusafisha mafuta hapo Mombasa jinsi ambavyo ilikuwa ikifanyika, ati waingize mafuta kwa meli iende isafishwe kule nje,
alafu irudishe hapa. Hiyo ni akili gani bwana? Hiyo Wakati ambapo kilikuwa kinafanya kazi, sasa ako jobless, alafu mtu anakuja kukuambia ati kazi ni kazi. Nyinyi pia mnakubali vitu ya kazi ni kazi? Wewe fikiria, umeenda umesoma shule kama injinia, alafu anakuambia tutarudi kwa kazi ya mjengo. Tumeambia Ruto, tunaambia Ruto, kazi ya mjengo si mbaya,
Lakini hatujaenda university ndio tukuje kufanya kazi ya mjengo pale.
Wangapi wanakubaliana na hiyo? Jambo la mwisho, wewe uko sawa. Mimi na madini ya Kenya inauzwa, mmoja wenu akiwa ndani ya serikali ya Ruto. Wametangaza juzi wanauza madini ya Mlima Hills, hamjahusisha wapwani, hamjui nini inaendelea, madini yenu inaibiwa mchana, lakini kuna wenzenu wanajiita wapwani ati wanaowakilisha ndani ya hiyo serikali. Nyinyi mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Mmewakilishwa kwenye hiyo serikali? Sawa. Jambo la mwisho, mimi sitambui ODM ambaye haina baba Raila Odinga. Siwezi kutambua ODM ambaye inafukuza watu bila Osotsi. Huyu Osotsi alipewa hiyo kitu na baba mwenyewe. Wewe ni nani unataka kumnyang'anya kiti? Washindwe wasishindwe? Washindwe wasishindwe? Mimi nataka niseme hapa leo kama siwezi kuwa katibu mkuu wa mediocrity. Unajua mediocrity nini? Vile mnaniangalia hivi, vile mnaniangalia hivi, unaweza kuwa SG wa baba, SG wa baba miaka 9, alafu kuwe SG wa Uhuru. Atafute wake, si ndio? Atafute wake. Hii bei itamshinda, si ndio? Hii bei imemshinda bro. Hii hautaweza bwana. Hii bei mbaya. Atafute anaitwa nini?
Na nyinyi mnajua East Africa Portland Company iko na mashamba hapa Mombasa.
Wale wanataka kuiba zile mashamba za Portland, zile ziko Mavoko na zile ziko hapa Mombasa. Nyinyi watu wa Mombasa mtakubali East Africa Portland iuziwe wa Tanzania? Si nyinyi watu wa Mombasa mnaweza nunua kiwanda cha East Africa Portland? Pia sisi Mavoko tunasema tunaweza kununua hicho kiwanda. Walakini ni kwa nini niko hapa kwa Linda Mwananchi? Mimi kama Patrick Makau Kingola nimesema nitatembea na Sifuna, Babu, Orengo, Osotsi, Richard Onyonka na hawa viongozi wote wako hapa. Sababu gani? Wewe naona uko na macho na uko na masikio, ukiangalia mbali hauoni kwamba Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi is the next government? Wangapi mnasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tukomboe Kenya? Munasema Linda Mwananchi ikuwe chama ndio tuondoe Kasongo mamlakani? Harambee! Mumeamua jamaa aende asiende? Babu akuwe governor wa Nairobi ama asikue? Sifuna akuwe president asikue? Orengo akuwe prime minister asikuwe prime minister? Asanteni sana Mombasa.
Asante mheshimiwa, asante sana. Sasa bado niko huko kule, bado niko huko Makueni, niko na Mheshimiwa Joshua Kimilu.
Mimi nimetoka huko Eastern na nimejiunga na Linda Mwananchi kwa sababu moja. Kwa sababu nimeangalia vile maisha iko, nikasema tukitaka maisha makuwe mazuri lazima tupatie hii serikali red card. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa na red card. Lazima red card, red card, red card, red card, red card. Kwa sababu tuko hapa pwani, tunajua kiwanda iko hapa na tukiwa hapa vijana wetu wako na shida ya kazi. Ndio vijana wetu wapate kazi, lazima tupatie hii serikali red card. Tunaona vile watoto wetu wamekosa elimu. Watoto wetu wapate elimu, lazima tupatie hii serikali red card. Mashida ya mashamba ya pwani, ndio watu wa pwani wapate mashamba, lazima tupatie hii serikali. Kwa hivyo na nimesikia Kasongo anatuangalia, ndio Kasongo anajua tunampeleka nyumbani, tumuonyeshe one time, kila mtu akae hivi. Aya, one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Asanteni sana. Kwa hivyo sisi tuko hapa sote, hii kikundi mnaiona hapa, lazima tukomboe nchi yetu ya Kenya. Na kukomboa nchi yetu ya Kenya lazima tukue kadi. Nyinyi mko kadi? Tutapeleka Ruto nyumbani. Harambee! Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Sasa tuko hapa na mwanaume mwenyewe, ndume mwenyewe kutoka kule Suba, kutoka kule Homa Bay, Mheshimiwa Caroli Omondi, Secretary General Azimio.
Haya, haya, haya. Unajua kule Suba tunapenda muziki sana. Kuna jamaa mmoja anaitwa Unyipa Pajei, mnamsikia? Ajigi jigi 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 konyango wuod gero situmia neno madongo. Ajigi jigi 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 konyango wuod gero situmia neno madongo. Ogwela to wuod nyar kadibuoro ni mae pok moa jangoma Karoli Jasuba. Haya, wanapwani oye! Watu wa baba oye! Asanteni sana. Nimefika hapa na nataka
Niwahakikishie kama wale ambao walikuwa wanafuata baba. Baba alituambia tukiwa kwa mkutano kama wajumbe tusiseme two term. Baba alituambia. Baada ya hapo hata tukasha
hapa pwani mnaambiwa kuna port. Mpwani akiandikwa kazi pale ni mdoka na mtu wa security. Tutakuleta mabadiliko, watu wa pwani wapate kazi ya maana katika port. Hapa pwani kuna madini, wanatudanganya wa pwani, hata hujui nani amekuja kurangua madini yetu. Mwishowe wanakuachia shimo imejaa na maji na wanatoroka. We will cancel all the illegal mining licenses in the Coast Province. We will cancel them and we will allow Coast people to enjoy the mineral wealth God gave them. Hiyo ni ahadi tunawapatia. Watu wanafanya uvuvi pale, wanapatiana license, meli inakuja inakaa baharini, inabeba samaki yetu inaenda bila hata kuja hapa kuajiri watu. We will cancel those licenses. Hakuna mtu atachukua samaki yetu bila kuleta hapa kuajiri watu wa pwani hapa Mombasa. Hatutakubali. This is the agenda we have for you. Sasa nataka niwaulize nyinyi walikuwa watu wa pwani, tumewaona hapa, si ndio nyinyi? Watu wa
Sasa nachukua hii nafasi kukaribisha mheshimiwa mmoja alituletea shida sana kule Busia. Tulienda huko akafanya tunyoroshwe na tear gas kwa sababu polisi walikuwa na mkono. Mheshimiwa Wilberforce Oundo Daktari, karibu.
Nikifika hapa siku ya leo, wahakikishia kuwa sisi kama wanachama wa Linda Mwananchi tuko kitu kimoja kuanzia Busia mpaka bahari ya Pwani. Tukikuja hapa ni wasihi tu wananchi, najua tunateseka wakati huu, lakini nimebaki miaka miezi michache tukomboe nchi yetu ya Kenya. Sisi kama Linda Wananchi ambao tuko hapa, wanachama wa chama cha ODM na marafiki wa Baba Raila Amolo Odinga. Tulikuja hapa kwanza kuhakikisha vitu viwili. Mimi kwa niaba yangu na kuhakikisha vitu viwili. Jambo la kwanza, kama mimi mtu wa mamlaka wa mashamba, nataka kuhakikisha watu wa Pwani, I want to assure the whole people, and the governor of Governor Orengo and the other people in this country, we will solve the land issue in the Coast region and all over this country. It has been long overdue. We must solve this problem once and for all.
Hapa kwa sababu ya elimu. Nataka kuhakikishia wananchi watukufu pahali popote mlipo, elimu ya Kenya, elimu ya watoto wetu itakuwa elimu bora, sio bora elimu. Mambo ya school fees, mambo ya capitation, bidii kuhakikisha kuwa tumetatua hizo shida zote. Harambee! Harambee! Na mchukue kadi ya kupiga kura. Tuseme tu one term na hujakuwa kadi ya kupiga kura. Harambee!
Asante daktari. Nachukua hii nafasi kwenda kule Kisii. Kuna kijana mmoja ambaye alifukuzwa bungeni, ambaye anasumbua spika. Spika hawezi lala juu yake. Spika hawezi juu yake. Huyu kijana anaitwa Anthony Kibagendi.
Baba, Mwenye uliniumba, nimekulilia.
Karibu.
Asante sana.
La, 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 la.
Asante sana. Harambee! Wengine hawajibu. Harambee! Harambee! Mimi nataka niwafunze wimbo moja tu. Kila mtu abebe mkono hivi. Nikisema people power, munasema power. Our power, people power. Sawa? Tumesikizana? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. William Ruto. Abdul Swamad. Abdul Swamad. Hapa pia mnaleta mabadiliko. Hapa Pwani mnaleta mabadiliko. Sisi kama Linda Mwananchi tumekuja kuhakikishia kwamba sehemu zote za Kenya watu wameamua William Ruto na vifaranga wake ambao wameharibu nchi yetu, wote wanaenda wapi? Wote wanaenda wapi? Harambee! Harambee! Asanteni sana. Hey, mambo imechemka hapa. Si unaona watu ni watu hatari sana. Nataka ni
Unajua tunaambiwa ati nyinyi mumelipwa kuja hapa kwa hii kiwanja. Civilizer. Hapa ni nani umelipa? Kama umelipwa na Civilizer, hebu tuone mkono. Kwa sababu wanajua mumeamua mabasi.
Wewe ni mali ya kulinda mwananchi. Na tunaanza hapa Mombasa na kulinda bila fertilizer. Kwa sababu safari ambayo tumeanza ni safari ya kulinda mwananchi, na ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda. Sisi tunaamini viti vyote vinapeanwa na wananchi, hata wakininyang'anya moja, najua mtanirudishia ingine, si ndio? Mtarudisha, wachukue zote, waende nazo, mtarudisha. Wacha wale watarudisha 2027. Asante. Haja zungumza na nyinyi.
Wakati ulipewa nafasi ya kuongoza vijana kumtoa mamlakani Daniel Toroitich arap Moi, wewe ndio uliongoza vijana kumwongezea Moi miaka 10 mamlakani, miaka 10 iliyotunyanyasa. William Ruto, hiyo safari ya 20 na wewe, wewe ndio shida hili taifa. William Ruto 2027, William Ruto, William Ruto, William Ruto. Asanteni sana.
We leo utalala cell, mimi ndio nitakuwa wakili wako. Umesikia eh? Leo lazima wamuendee, si ndio? Lakini tumezoea. Niite kijana mwingine, kijana engineer toka Kisii County, kijana engineer Barongo, Barongo Obadia Barongo, mheshimiwa.
Asante sana DJ. Hapa ni wapi? Na mkiona Linda Mwananchi team, Linda Mwananchi imekuwa kama mbiu ya mgambo, na mbiu ya mgambo ikilia kuna nini? Sasa yule William Ruto mahali yuko tunajua kwamba anatutazama. Nataka kwamba munitingizie kidole. Tingiza hiyo kidole.